Ondoka mahakamani ni kuwa maafisa wakuu katika kampuni ya KTDA wameshikilia kauli kuwa wakulima wa majani chai na kahawa watapata malipo ya shilingi 30 kama ilivyoratibiwa hapo awali. Hii ni licha ya wakulima na wabunge kulalama kuwa bei hiyo ni ya chini mno na huenda wakulima wa majani chai wakadiria hasara ya juu mno. Maafisa hao wamekanusha madai ya ufisadi katika kampuni hiyo kwa kushikilia kuwa hakuna watapeli humo na kuwa wako tayari kuchunguzwa.
You know what is going on also in Yemen, where war is going on, Egypt, and so on. So all those are the markets where we sell our teas, and they're affected by various factors. And then we have social factors, for example, consumer taste and preferences. You know that the younger generation are not very good tea drinkers, so that is a big challenge going into the future. Now that is just a world tea production versus consumption. You know, sometimes we think that we can produce all the tea in the world and there'll be somebody to drink it. If you look at that graph, you'll see that tea production, which is the blue line, has been growing over the years, but the consumption, which is the red line, has not been growing in tandem with the production.